Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kaka yangu, dada yangu. Yawezekana upo kwenye uchumba au unahitaji kuingia kwenye ndoa. Nataka nikufundishe dalili 6 kwamba yeye si ya nyenzo ya ndoa. Nikiwa na maana gani? Kwamba yule uliye naye mpenzi hafai kwa ndoa. Yawezekana upo unamdate mtu lakini kihalisia kwa tabia hizi hafai kwa ndoa. Cha kwanza, yeye ni mchukuaji. Nikiwa na maana gani? He or she is a taker. Yaani badala ya kusema kwamba mapato yaongezeke, yazalishwe, lakini pia yaweze kuwasaidia na kwa ajili ya uwekezaji wa baadaye au kwa ajili ya mipango ya baadaye, ni mtu ambaye yeye anahitaji kutumia spender mentality. Sasa ukiona umempata mchumba ambaye yeye anahitaji kutumia kuliko kuingiza, kuliko kusave, kuliko kuplani mambo ya mbeleni, awe ni mwanaume awe ni mwanamke, jua moja kwa moja huyo hafai, kwa sababu mnakoelekea mtakuwa maskini. Lakini kitu cha pili ni mvivu, ni mtu ambaye hayuko tayari kufanya kazi, ni mtu ambaye hayuko tayari kujituma, ni mtu ambaye anaonekana hata mkishaingia kwenye ndoa hatakuwa na uwezo wowote wa kufanya kazi, awe ni mwanaume awe ni mwanamke. Na maana yule atakuchosha na mwisho wa mwisho ndoa hiyo haitofika popote. Lakini kitu cha tatu, anaishi kwenye ulimwengu wa mitandao badala kwenye ulimwengu halisi. Yaani yeye anachokiona mitandaoni, alichokaririshwa au anachokitizama kikiendelea mitandaoni, hayo hayo maisha fake ndo anayotaka kuishi. Sasa ukiona mtu wa vile, ina maana linapokuja swala la maisha hapa duniani ya kawaida itakuwa ni changamoto. Unashangaa ni mwanamke labda anaweka kucha bandia. Sasa utajiuliza, je, ameweka sawa kucha bandia, alafu kufua itakuwaje? Kupika chakula itakuwaje? Kufanya shughuli za nyumbani itakuwaje? Au unashangaa anaweka kope bandia. Sasa vitu hivyo kihalisia kwenye mentality unaweza uhisi mtu anatafuta urembo, lakini mixer ya uvivu na mixer ya kukosa plani kwenye maisha na maono, lakini pia ni mixer ya mtu ambaye ni spender mentality, lakini pia ni mtu ambaye sio halisi, ina maana ni fake na anaishi maisha ya mitandaoni. Lakini kitu cha nne, si mwema kwako, si mwema. Mtu ambaye atakupa furaha ni yule ambaye ni mwema kwako, yuko tayari kukuonea huruma, yuko tayari kufikiri mema juu yako. Lakini mtu ambaye anakutreat vibaya, hakupi furaha, sio mkarimu kwako, hana fadhila kwako, ni mtu ambaye baadaye mtasumbuana, kwa sababu akishapata anachokihitaji baadaye atakuja kukuangusha na kukuumiza. Lakini cha tano, yeye anavutiwa na kuangalia picha za pornography. Anapenda sana kuangalia pornography, bado anajichua, au ni mwanamke bado anajisaga mwenyewe. Kwa hiyo vitu hivyo ina maana ni vitu ambavyo ni tabia chafu, kwa sababu ukiwa na mtu kwenye ndoa alafu bado una tabia hiyo, ina maana hiyo itavunja ndoa. Kwanza itapoteza nguvu za kiume au za kike, lakini pia kwenye system ya mvuto utapungua, kwa sababu badala ya kuwa na bondi na mwenzi wako, basi utakimbilia kwenda kujifanyia masturbation, kitu ambacho ni hatari sana kwenye maisha yako. Au unapenda sana kuangalia picha za ovyo, unaingia mitandaoni, unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, havimpendezi mwenzi wako na vinapoteza nguvu yako, na ni dhambi pia. Kwa hiyo lazima uache. Lakini kama una tabia hiyo, wewe haufai, na kama una mwenza ambaye ana tabia hiyo, hafai kwa ndoa. Lakini sita, yeye si mnyenyekevu, si mnyenyekevu hata kidogo. Ni mtu ambaye yeye akikosea anataka wewe ushuke na uombe msamaha. Yeye akikosea anakuwa na kiburi na majivuno. Yeye akikosea anakuwa mkosoaji, anakuwa ni mtu ambaye anadharau, ni mtu ambaye ni mgomvi, mtu mwenye hasira, ni mtu ambaye hawezi kubadilika, anakutreat kama mtu ambaye si wa thamani. Ni mtu ambaye anakuchukulia kwamba yeye ni bora, wewe basi tu bila yeye huwezi ukaishi. Sasa ukiwa na mchumba wa hivyo, ina maana unakoelekea ni pabaya.
Kwa sababu ni kweli mnaweza mwende kwenye uchumba, labda anakupa pesa, labda anakupa tendo, labda anafanya vitu kama hivyo, lakini linapokuja swala la mtu akuja kuishi naye milele, hapo ndipo changamoto inapotokea. Tuna vitabu vingi rafiki yangu, tuna ushauri. Una changamoto yoyote, unapitia magumu yapi, ni ndoa yako, ni uchumba wako, ni maisha ambayo mvuto wako umepotea, au una maumivu ya mapenzi, unatamani unywe sumu. Kabla ya kunywa sumu, acha kwanza tutafute ndo uje urudi unywe sumu yako. Mimi nakupa uhakika, kuna mamilioni ya watu ambao walitaka kunywa sumu, leo wanaishi kwa furaha na amani na wanavutia. Kuna ndoa nyingi zilikuwa zinakaribia kuvunjika, nyingine zimevunjika, nyingine wamepeana talaka, wengine wameachana ni miaka nenda rudi, lakini wote wamerudiana na maisha yao yana furaha. Mimi nataka nikwambie, una tatizo la kupata mchumba sahihi, una tatizo la kupata mwanamke au mwanaume kwenye ndoa, unashindwa kutongoza, unashindwa kuvutia. Ni namna gani, changamoto gani inakusumbua? Mimi nakupa uhakika, tuna vitabu, tuna ushauri. Au una tatizo la kiuchumi, ni mtu ambaye unaelekea umaskini, huwezi ukawa kiongozi, unahitaji kuwa kiongozi mkubwa, unahitaji kuwa mtu mkuu ambaye utakuwa ni nyota hapa duniani. Je, una tatizo la kiroho, changamoto zinakukabili? Ni mtu ambaye huwezi ukajua tafsiri za ndoto na maana ya mambo mengi ya kiroho. Ni mtu ambaye hujui namna ya kumtafuta Mungu na kutembea na majibu yako hapa duniani. Ni changamoto gani? Tuna vitabu zaidi ya 100, lakini pia vipo vya mahusiano, vipo vya utajiri, vipo vya uongozi, lakini pia vipo vya kiroho na ndoto na maono na kuwa mtu nyota hapa duniani. Mimi nataka nikupe uhakika. Je, hujui hatima yako ni ipi na unahitaji kugundua Mungu amekuita kufanya nini ili usije ukaishi maisha baadaye ukaja ukajuta au ukakuta kipawa chako umekizika kaburini? Basi usiache kututafuta. Au unataka kumtumikia Mungu na hujui uanzie wapi? Yote hayo Mungu atatupa neema ya kukusaidia na maisha yako nakupa uhakika hatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.